Kilele cha tamasha la Majimaji Selebuka 2020 kimekuwa na mvuto wa aina yake, mamia ya wakazi wa manispaa ya Songea wakijitokeza kwa wingi kushuhudia yaliyojiri katika tamasha hilo lililoanza tarehe 9 na kukamilika tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020. Mapema asubuhi zilianza mbio za baiskeli kilomita 100 kutoka manispaa ya Songea kuelekea barabara ya Mbinga na kurudi, ambapo zaidi ya washiriki 13 walijitokeza. Na katika mashindano hayo Abubakar Hamisi kutoka Sasi Club jijini Dar es Salaam akashinda mbio za baiskeli Majimaji Selebuka 2020 akitumia saa 3 dakika 5 na sekunde 54 akijinyakulia zawadi ya shilingi milioni 1. Nafasi ya pili ikachukuliwa na Masunga Duba kutoka mkoani Simiyu aliyetumia saa 3 dakika 5 na sekunde 56, yeye akipata zawadi ya shilingi 700,000, na nafasi ya tatu ikachukuliwa na Hassan Sharifu wa Sasi Club jijini Dar es Salaam aliyetumia saa 3 dakika 5 na sekunde 59 ambaye amepata 500,000 na washiriki 10 bora wakipata zawadi ya 100,000. Akikabidhi zawadi kwa ushindi, rais wa chama cha baiskeli Tanzania Godfrey Jacques Mhagama, pamoja na kuwashukuru waandaaji wa mashindano hayo, taasisi ya Songea Mississippi Foundation SOMI, amesikitishwa na kushindwa kujitokeza kwa washiriki kutoka hapa katika mkoa wa Ruvuma, huku akisema kuwa mashindano yajayo yatakuwa na sura ya kitaifa.
Wenzetu wasomi wamejitahidi sana kuifanya miaka yote mchezo wa baiskeli upo, lakini sisi Wanasongea kidogo tunawaangusha wenzetu, na naomba Wanasongea wote sasa tuungane, tutengeneze wachezaji wa baiskeli wanaotoka Songea. Nasikia aibu kusema kwamba mashindano yote haya ambayo yamefanyika miaka yote minne au mitano, mchezaji wa Songea yenyewe aliyewahi kushiriki ni mmoja au wawili mara moja, mara mbili sorry. Sasa naomba Songea yote tuungane, wafanyabiashara, wapenda michezo na sisi tunao organize, tutafute wachezaji hata wachache tuanze nao, ili shindano la mwakani tuwe na timu ya Songea ina watu angalau 6 kwenda juu.
Mara baada ya mbio za baiskeli kukamilika, shughuli ikahamia katika soka, ambapo fainali ya soka kwa wanafunzi kati ya Ruiko Sekondari na Mburani Sekondari ikapigwa katika uwanja wa Majimaji, ambapo Ruiko wakaibuka mabingwa wakijinyakulia zawadi ya kikombe, mpira na viatu pea 11. Fainali nyingine ya mpira wa miguu ilikuwa ni mashindano ya soka kwa bodaboda, ambapo Majengo Bodaboda FC ikaibuka na ushindi dhidi ya Matarawe Bodaboda FC kuibuka na zawadi ya shilingi 500,000 na kombe. Matarawe wao walijichukulia nafasi ya pili wakijipatia shilingi 400,000 na nafasi ya tatu ikachukuliwa na City Center Bodaboda FC wakiibuka na ushindi wa 300,000.
Wenzetu wa Mississippi, shirika la lisilo la kiserikali, kwa kazi nzuri wanayoifanya huu mwaka wa 6. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri hii, kukusanya umati huu kwa muda wiki mbili, watu wanakaa mpaka usiku bila kuchoka, bila kula, sio kazi rahisi. Tunawashukuru sana Mississippi. Pamoja na hilo, mnatuletea na hela juu, washindi wanapata hela. Jamani, tunashukuru sana Mississippi, msituchoke. Lakini kama mwana michezo mwandamizi, basi shukrani za pekee zimwendee aliyeanzisha hadithi hii, ndugu yetu Mheshimiwa Damas Daniel Ndumbaro aliyeanzisha mpango huu.
Natoa shukrani sana kwa sababu tamasha hili limekuwa likifanyika, huu msimu ni wa 6 kwa sasa, Lakini pia tumeona vipaji mbalimbali vinaonekana ambavyo havikuonekana hapo kabla. Nitoe rai pia kwa taasisi zingine kwamba tuige hiki kizuri ambacho kinafanywa na taasisi ya Songea Mississippi Foundation.
Tulikuwa tuna football kama hivi leo, tulikuwa tuna riadha, tulikuwa na mashindano ya baskeli, tulikuwa tuna maonyesho ya wafanyabiashara na wajasiriamali na kadhalika. Na ningependa kuwashukuru wadhamini wote ambao bila wao tusingeweza kufanikisha shughuli hii. Kwa hiyo kutoka moyoni kabisa, kwa niaba ya Majimaji Selebuka tunawashukuru wao wote. Nipenda kuwashukuru waamuzi, wachezaji, viongozi wao, wakuu wa shule, walimu na wanafunzi, waamuzi wetu, kamati iliyosimamia soka, pia afisa michezo manispaa, umefanya kazi kubwa sana ndugu yangu. Wachezaji kwa maana ya baskeli ambao leo tulikuwa na shindano la baskeli na wamefanya kazi nzuri sana. Chama chao cha baskeli kiliwakilisha hapa.
Pia washiriki wa mdahalo kwa maana ya walimu walitusaidia kwa kiasi kikubwa.
Hapa Ruvuma TV ikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wadau juu ya mambo yalivyokuwa katika msimu huu wa tamasha la Majimaji Selebuka.
Ashraf Shaban Kitete. Kwa mimi nimefurahiwa sana na michezo na hili tamasha ambalo linaendelea na mpaka sasa hivi tumefikia tamati ambayo imefikia mwisho, lakini kwa mimi nimejisikia furaha sana kuangalia mpira competition ambayo yani ushindani wa timu tofauti na vijana wanafurahi, wanafunzi wanafurahi pamoja. Kwa hiyo mimi langu kubwa nilikuwa naomba hii michezo iendelee.
Mimi naitwa Justin Wonanje kutoka shule ya msingi Ruiko. Msimu wa mashindano ya timu hii naiona ni nzuri sana, naomba yani izidi kuendelea na kusonga mbele. Hawa wasiofika leo hii wamekosa uhondo kwa leo hii.
Mimi naitwa Abduli Changwalo, nipo katika technical bench la Ruiko Secondary School. Mashindano ni mazuri na tunawashukuru wadhamini kwa sababu kuna vipaji vingi vimetoka na vipaji vingi nimevitoa nimevipeleka katika timu kubwa.
Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Ruvuma TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe.